Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, hivi sasa promotion yake ya Super Royal Sports, gari linakaribia bwana, Toyota ST inakaribia kutoka kwa sababu tu wewe umepanga mkeka wako vizuri katika ile leader board, lakini kuna mkwanja umejishindia. Sasa hiyo ni dalili ya kwenda kuchukua gari hii hapa. Cha muhimu endelea tu kupanga mkeka wako vizuri kabisa, na kama hujajisajili tembelea pmbet.co.tz.
Fungua ule mkono ukawa tena haukunji, yani umenyoka tu hivi hivi. Bili yake ni kubwa sana. Kukosa mfuko, labda nahisi tungeuza mashamba au nyumba za urithi ndio mwanangu angeweza kutibiwa. Lakini NSSF imenisaidia sana, sikuwa na deni sehemu yote, sikuenda kukopa kwenye vikoba wala kwenye kausha damu.
Niwape assurance wanachama kwamba mfuko ni imara na unaendelea kukua kwa kasi. Tunao ustahimilivu. Sasa wanachama wanataka kujua, kama nilivyosema, tunafanya vizuri, ukuaji wa mfuko unaridhisha sana, lakini je, sasa tumefikia wapi? Kwa mujibu wa taarifa zetu sasa ambazo hazijakaguliwa kwa mwaka huu ulioishia 30 Juni 2024, thamani ya mfuko ni takriban trilioni 8.5. Sasa ni kubwa hasa ukizingatia kwamba ndani ya miaka mitatu tu iliyopita ukuaji wa mfuko umekuwa mkubwa mno. Mwaka 2021 mwezi Machi tulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 4.8. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo tumetoka pale kwenye 4.8 mpaka 8.5 ni ukuaji wa zaidi ya asilimia 77. Ukuaji mkubwa, lakini yote hii imechangiwa kwa kiasi kubwa na jinsi ambavyo serikali imehamasisha wawekezaji katika sekta binafsi kuweka mazingira mazuri, na kwa jinsi hiyo tumepata waajiri na wanachama wengi sana wapya katika sekta binafsi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo amekuwa akiweka katika kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara hapa Tanzania yanakuwa mazuri, na kwa kweli imekuwa na matokeo mazuri sana kwetu sisi NSSF. Na ndio maana sasa wakati tunaendelea kutekeleza mpango wetu maendeleo unaoishia tarehe 30 Juni mwaka 2026, tunategemea kwa tunapofika kule tutakuwa tayari na thamani ya zaidi ya trilioni 11.5 ambayo ni zaidi ya mara mbili ukilinganisha na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliingia madarakani. Tumeboresha sana huduma zetu kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunapokuwa hapa pia tunatumia sehemu hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma zetu, kwa mfano mifumo ile ya memba kujisajili kupitia member portal, lakini pia tuna portal yetu ya employers ambapo employers wanaweza kuchangia, wanaweza kufanya mambo mbalimbali kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mbali na kutoa elimu, lakini pia tunatumia maonyesho haya kutoa huduma zetu za msingi.
Nilipita kwenye banda la NSSF. Katika banda hili nilikuja kwa kupata huduma yake, kupata maelezo na kuomba ile balance yangu ya statement ya michango yangu. Lakini walichonisaidia kwamba sasa huwezi kukaa foleni muda mrefu. Huduma hii unaipata katika mobile yako, unapata statement kwa muda wa haraka, waliniunganishia huduma hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifurahia zaidi kwamba huwa linapunguza muda mwingi kwenda ofisini na kuweka foleni. Kwa hiyo ni